Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel. And when you see me here, mnajua nimewaletea mambo. Sasa hakuna mambo ya stories. Nimekuwa nikiwapatia ma stories, okay? But today I am not going to give you stories. I am not. Anyway, kama wewe ni mgeni, make sure you subscribe to this YouTube channel ya The Softy's Family. Please subscribe. Hiyo button yenye inakaa red hapo chini na hiyo ring, hiyo kuna hiyo kengele, unafinya hiyo kengele na una subscribe, ndio nikiweka video zingine unaona na unaona, unapata notification, unakuwa wa kwanza kuona, kwa sababu sasa hii YouTube channel ya The Softy's Family ndio inaenda sasa kulipuka. I go by the name Bena Softy, the host of this YouTube channel, okay? Na kwa leo, na kama wewe ni mwenyeji by the way, mwenye unakwanga hapa, thank you so much kwa kuonanga videos zangu, mnaziona, mna comment, Hata kama mcomment sana, sijui, najua mnapenda maudaku, lakini sasa sijui kama you are prepared. We are back kwa pranks, kwa kutravel, kwa mapenzi, we are back, tuko tumerudi. And for today I'm going to introduce you my crime partner. Sijui mtamuita aje, lakini mtamjua. Nataka mumuone in 1 2 3. Ah, ngojeni. Guess ni nani naenda kuintroduce. Andikeni kwa comment section. Huyu naye huyu hamjawahi muona, but nataka kumintroduce, mtamjua, mtajua yeye ni nani kwangu as in tukiendelea na conversation. Sitaki kusema, so wacha ni turn camera kwanza. Ndio huyu mrembo, hebu oneni ni nyinyi. Anyway, ndio huyo, ndio hiyo malaika wa Kikamba. Hebu ambie jina yako.
Hi guys.
Nataka kukaa hapa na wewe sasa.
My name is Jackie.
Ah, usi.
Naitwa Jackie. Like you guys you see. My name is Jackie. Mkiniona hapo hivyo mnaniona. My name is Jackie All. Do I have another name? The other name that I'm going to have, it's coming back. So for now, my name is Jackline Mwende from Kambani. I am the new family, the face of family of Bena.
The face.
It's me. Now,
Tunasemanga hivi, you are the new face of Bena Softy YouTube.
oh, I am the new face of Bena Softy family YouTube channel.
Exactly. Eh? So guys, I welcome Mwende Jackline, anaitwa Mwende Jackline. By the way, unaweza mpata kwa YouTube, anajiita, unajiita aje YouTube?
Jackline Mwende.
Ehe.
Facebook Jackline Mwende. TikTok Gogeta. Yeah, Gogeta 6.
Na pale kwa huko Instagram,
Instagram bado Jackline Mwende.
mtoto wa Kikamba, mtoto mali safi. Hebu muone venye anakaa, eh? Ona smile, ona hiyo macho, ona hey, guys, sitaki kuongea sana kwa sababu nawajua tunaenda polepole na yeye. So Jackline Mwende is the new face of Bena, the Softy's Family YouTube channel.
Yeah.
Mtamwona kwa hii YouTube channel every day, anytime. Tukifanya content, tutakuwa tunafanya prank, tuna travel nini, but pole pole mtamjua, ama mnataka kujua nini? Anyway, ni kapenzi ka Bena Softy kamkamba, eh? Bena Softy is in love. Najua nataka kuwa prank, nimewa prank leo, nimewashtua, eh? Nimewashtua. Anyway, wacha tujue Mwende kidogo, tujue Mwende, okay? So Mwende, umesema wewe umetoka Machakos.
Yeah, nimetoka Machakos. And when I nimetoka Machakos, I stay in Nairobi. I'm a mother of two kids. First born is 13 years and second born is 8 years old.
8 years. So huyo wa first born ako class
Ako grade 7.
grade 7.
Yes, I have two kids, different fathers. If you want to judge me, you can judge me, but I have two kids, different fathers.
What happened? Okay.
It's a long story.
So you have hey, So you are
Yeah, nimezaa na Mjaluo na Mkikuyu.
so inamaanisha ulikuwa kwa relationship mbili.
No, nilikuwa kwa relationship moja and then the first one it didn't work, then I joined to another one. Hata hiyo ingine bado ikuwork, bado nikaachwa tu. Niko na hiyo problem ya kuachwa nikiwa na mimba.
So it was
So that's why.
wacha. So wanakuacha tu ukiwa na mimba.
Sijai achwa kama sina mimba, so that's why niko na phobia ya kupata mimba.
Are you serious?
Yes, I'm being serious, but this is not a joke.
Funga funga usipate mimba ingine.
And siwezi taka mimba ingine sababu nikipata ingine ndaachwa.
So ukiwa una mimba,
Can you just imagine? Nikiwa sina mimba wananipenda kabisa. Nikishapata mimba hivyo ndo the problems comes from.
And you have never figured out hiyo shida inatokea wapi?
Hapana, sijui where the problems comes from. Because the last baby daddy aliniacha na akaenda kufanya harusi.
Are you, ama Yesu wangu. Hey guys, posia hiyo tutakuja kusema siku ingine, lakini wacha nikuulize aje.
Guys, I have a story to tell about my life.
Ama ukiwa na mimba unakwanga kisirani?
Hapana.
Are you sweet?
No.
Maybe juu unasema umeona.
Let me tell you something. I always be this vile niko. Like I'm this loving woman. I love what I love, I love. And then I have problem of loving. When nikikupenda, nimekupenda, nimekupenda. Naweza kaa na wewe hata you're doing bad things with me, but I'm still with you. But when I decided to go, my friend, vumbi utakuwa unaisikia huko nyuma kwa gari zile zinaitangwa kililembi zinaendanga Ukambani.
Serious.
You never see me.
Na lakini hawa wawili hakuna mwenye umetuambia uliacha.
Hey. Hakuna, si niliwacha. After waniache nipate mimba waniache. For the first one alishaoa kwa na bibi na watoto watatu. Na wote wanaenda kuoa Wakamba. Mjaluo alioa Mkamba.
Na huyo mwingine Mkikuyu.
Mkikuyu akaoa Mkamba.
So hujawahi olewa na Mkamba.
Ah ah, sijai olewa na Mkamba.
So mbona so I'm the first one to meet you.
I've never got married with Mkamba. Mimi sijai olewa na Mkamba. Nilishaikuwa na relationship lakini it was bad. It was bad. Yo, the relationship, it was bad.
Walikufanya nini?
Hakuna, I was dating a married man.
Na unajua wasichana wengi wana nini wa married men. Sijui kwa nini wasichana mnapenda married men.
Tuna date married men sababu listen, listen, the reason why we date married men, we see they are responsible because we in our thinking we think that because he has a family, he's taking care of his family, he can take care of you all, it's going to mind you when it comes to your kids. That's why we always date married men. Which that when you start dating a married man, you'll come like a dustbin to that man.
So wacha nikuulize.
When he wants to sleep with you, that is the time that he will look for you. You when you need him, even when you need to have sex with him, you cannot get him the time that you want. He can only get you the time that he wants to get you.
So that is what you love.
Because wewe you are just a second option to that person. Yeah, so that is how life is all about.
We. So wacha nikuulize, wewe ukuwe na bwana saa hii, sasa uko na Bena, si ndio? Unaweza taka msichana mwingine akuwe na Bena? Because when you say unataka married man, ulikuwa na married man, wewe na wewe ukiolewa, sasa hii Bena akuoe sasa ikue.
Mimi most of men, they are cheating, wanahanya kama wameficha mabibi zao. But in my side, if maybe in some point, if maybe you like to, maybe umepata, maybe kuna msichana mwenye unataka kufanyia something, like kitu yenye mimi I'm not willing to do, mimi I can allow you to do. But kama umeniambia, tumeconsultiana, unaelewa, I can allow this some a lot of things that you see, a lot of marriage kwa nini zina break, mnaboeshana. You see, like tunaboeka kulala together kwa bed all the time, umeboeka na style zenye, like you want, there's something that unasikia tu nikifanya hii ita boom mind yangu, that there's something that you want.
Yes.
And if I know very well I cannot do that, I allow you, but we agree on it. We sit down, we agree on it. If you're going to do that thing, it's going to make you happy, to make you focus, to start looking for money serious, maybe I'm going to allow you to do that.
So you'll allow me to be with another woman tunatengeneza pesa?
You are not going to be with another woman. You are going to satisfy yourself now you come back to me.
We, guys.
Those are two things different.
Wakamba mko hivi, mimi sijawahi date Mkamba.
Hapana, not a lot of Wakamba. That is me. It's my choice.
That is you. Oh. Sijawahi date Mkamba by the way. I think you should be the first one. You are the first one, eh? So, hey guys. Mwende ananishtua. Mwende ananishtua. So,
Guys, let me tell you something. Just advice.
hata nimeshindwa kuongea.
Let me wait tulia. Guys, let me tell you something. Wanaume wenu, they cheat. They cheat every day without you knowing that your men, they are cheating.
Very true. That is very true.
Mmoja anaenda anakataa kulala kwa nyumba, wanakaa 2 days, they have not come to the house. Huyo mwanaume unafikiria ako wapi? Kwa mwanaume mwenzake. Anafanya nini kwa mwanaume mwenzake? Ako kwa mwanamke.
Akona
Na ile sasa hiyo inaitangwa mirayas. Ako wapi? Ako kwa mirayas.
Yeah.
And let me tell you something. Kwa wanawake wenye wako wanaitangwa highway robber.
My friend huko anaenda anapewa ile design yote yenye hajapewangwa na bibi yake. Akifika kwa mlango anatolewa viatu. Mimi watoto hatujalipia shule. Umekuja pale niko na hasira imeshuka huko juu imeshuka chini. Nitaanza kukutoa viatu saa ngapi na nikuoshe miguu? Na kuuliza wewe umepata pesa ya kulipa watoto na wako kwa nyumba.
Na hiyo utanipea stress.
Lakini ukienda kwa mchepuko hata atakudegeza ndio utoe pesa.
Hata Nakwambia.
Sababu ukikataa kumdegeza hakuna pesa inatoka, unaelewa sasa?
Ehe.
So hivyo ndo maisha iko. That is life and that is how life it is all about.
We, guys.
We've been talking about life, what happened to marriage, what happened to relationship, what happened to other things outside there, because yo, we have a lot of experience, good ones and the bad ones.
Walai. Walai.
Yes.
Akiangai. Guys, imagine.
Niko dhoku.
Guys, ndio tumeanza maneno. Mnasikia?
Niko moto kushinda jana.
Huyu ni fire huyu.
Niko moto, niko moto, niko moto.
Tell me.
Kujeni.
Hey, ayo, we ni hatari.
Niko moto.
So, what else do you do? Hebu ambie kenye unafanya.
Okay, mimi nauzanga products za nywele, like you see my hair hapo hivi vile inakaa hivyo iko moisturized.
Na hii nywele yako inafaa kutengenezwa wewe msichana.
Hii ni nywele yangu. Okay, hapana, I don't do my hair. I only do my hair like that. So it's not that I don't have money that I can make my hair, but I do my hair hivyo sababu ina protect breakage.
Ehe, unaipenda hivyo?
Una understand?
Oh.
That's why you will never see me nimeshuka sijui mapiece, sijui nimeweka nini. It's not that I don't have money to do that. But nywele yangu ilikuwa mrefu, it was coming till here. I'll post you the video that before. Nywele yangu used to had a lot of chemical and then I damaged the hair because I used nilikuwa niweka kwa moto all the time. When you do hair uweke kwa moto all the time, you damage your hair. So I decided to shave my hair. I start raising my hair again. Sasa hapo ndo tumefika, tuko hapo lakini bado tunaelekea, tunafika mbali like you see. Na sifanyangi nywele yangu blow dry. Niko na product za nywele za kuzuia usifanye nywele blow dry, isikatike, inakuwa straight na straight, then hizo zote I have all the product. I sell hair product kutoka watoto wa kuanzia miezi 6 to 4 years na kuanzia watu wakubwa. Hauna ndevu, nataka ndevu, come for me. Hauna nini, hauna nini, kama una ndevu nakuja na kuzia mafuta ya ndevu.
Hata mwanaume? Mimi niko nazo.
Kama unajua una ndevu, kujia mafuta ya ndevu.
Okay, nimesikia.
Haya, sawa. So kama una hairline hapa, you don't have hairline, kujia mafuta ya hairline. Kama uko na alopecia, kujia mafuta ya alopecia. Every product that you want ya nywele, come for mama.
Waambie, wapatie namba yako.
Namba yangu ni 0721
Enda pole pole. 0721.
0721 91 57 59.
Umesikia? 07.
0721 91 57 59. That is my number. You can WhatsApp me, you can call me, you can send me your photo. When you go to my TikTok, that's where I sell my product live. You can go and search Go Getter at Go Getter 6. You'll find me there.
Anakuanga live kila siku. Ako na account mbili actually. Inaitwa Gogeta 6 na kuna Gogeta Backup.
Backup.
So anakuanga live akiuza products za nywele, unaenda pale ana deliver. Hujawaambia una deliver aje? Nani unauzia?
Na deliver worldwide. I deliver US, Canada, everywhere. Worldwide. Hakuna kwenye sifanyi delivery. Sawa sawa. Nauzia watu wa kila mahali sababu nauzanga online. So when you pay, unalipia na unaniambia kwenye uko. You pay the cost of your delivery.
Yes.
You are the one who is going to pay. Kama uko Tao, kama uko Nairobi, as we tuko post in Nairobi, unafanya nini? Unalipia. Tukikuletea Nairobi Tao, we do free delivery.
Bas.
Na kuna tuko na pick up point. Pick up point yetu iko pale OTC Mall ground floor. Kama uko nataka information, umelipia product ama unataka kununua, you can get it from there. You can inbox me, I give you the number that the place that you're going to get our product. And thank you so much. Tunawapenda sana. This is just a beginning of us.
We, na wacha nikwambie, wacha niwaambie.
We'll see more.
Hawa watu wa, this is a crazy girl. I'm telling you, kutoka nipatane na huyu msichana, she's just a crazy and a vibe. So guys, you can't wait what is going to happen kwa hii YouTube channel ya The Softies Family.
Yake pia tutaweka content na nitawaambia inaitwa Jackline Mwende. Nitawekea hapo kwa nini mnaweza msubscribe kabla tufanye video huko. Sawa? Nataka hata yeye yake pia ni nijenge account yake ifike mahali anaweza pia weka content saa yenye hatuko na yeye, anaweza weka content. Hakuna kupumzika. Kupumzika ni mbinguni.
Ni mbinguni.
So guys, thank you so much.
Yeah.
Make sure you subscribe. What do you think about Mwende? Is she beautiful? How is she? Ameongeaje? Mnataka tufanye content gani? And kwaheri, waambie kwaheri. Waambie kwaheri yawa.
Bye.
Bye.
Mwah.